Kesha la asubuhi, Septemba 14 ya mwaka 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya wana wako na mabinti zako ambao wameona ni vema kujifunza neno lako asubuhi ya leo. Kila mmoja ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya kujifunza neno hili, hakika ukambariki maradufu. Na katika lile ombi ambalo amekuja kwako asubuhi ya leo kukuambia, hebu ukamtendee sasa na mapenzi yako. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Mada ya leo inasema kielelezo kwa watoto na vijana. Imejengeka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 na ile aya 40. Neno la Mungu linasema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Yesu ni mfano wetu. Ni katika maisha ya nyumbani kwake ndipo anakuwa kielelezo kwa watoto na vijana wote. Mama yake alikuwa mwalimu wake wa kwanza wa kibinadamu. Kutoka katika midomo ya mamaye na kutoka kwenye magombo ya manabii, alijifunza mambo ya mbinguni. Ufahamu wake wa karibu wa maandiko unaonesha jinsi miaka yake ya awali ilivyotolewa kwa bidii katika kujifunza neno la Mungu. Tangu miaka yake ya awali kabisa, alikuwa amejawa na kusudi moja: aliishi ili kuwabariki wengine. Katika ujana wake alifanya kazi na baba yake katika kazi ya useremala. Tangu utoto wake alikuwa kielelezo cha utii na uchapaji kazi. Alikuwa kama mwanga wa jua wa kupendeza kwenye familia nzima. Kwa uaminifu na kwa furaha alitenda sehemu yake, akifanya kazi za unyenyekevu ambazo aliitwa kufanya katika maisha yake ya upole. Maisha ya Kristo yalikuwa ya unyenyekevu, yasiyo na tabia ya majivuno na kujionesha. Mara nyingi alikuwa mbali na nyumbani. Ndege, maua ya asili ambayo yalipamba mashamba kwa uzuri wao angavu, miti mizuri na milima mirefu, miamba iliyochakaa na vilima virefu, vyote vilikuwa na mvuto maalum kwake. Akiwa amejitenga mbali na uwepo wa wanadamu, alizungumza na Baba yake wa mbinguni. Nguvu za unyofu wake ziliimarishwa na tafakari na ushirikiano wake na Mungu. Ni fursa ya thamani ya wazazi kushirikiana katika kuwafundisha watoto namna ya kunywa katika furaha ya maisha ya Kristo kwa kujifunza kufuata mfano wake. Miaka ya awali ya Mwokozi ilikuwa ni miaka yenye manufaa. Alikuwa msaidizi wa mama yake nyumbani na alikuwa akitimiza tu utume wake wakati wa kutekeleza majukumu ya nyumbani na kufanya kazi kwenye benchi la useremala, kama vile aliposhiriki katika kazi yake ya hadhara ya huduma. Kila kijana anayefuata kielelezo cha Kristo cha uaminifu na utii katika nyumba yake ya hali ya chini anaweza kudai maneno hayo yaliyonenwa kuhusiana naye na Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Isaya sura ya 42 na ile aya ya kwanza. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.